KASACO TV, we make it happen.
Na tuko kitaani, tuko kwenye kipindi chetu cha Mshikeshike. Ni kipindi ambacho kinaenda kutambulisha vijana ambao pengine wako kivingine sana tofauti na wale ambao tuliwafikiria kidesign nyingine. Na leo tuko na Machinga kama unavyomuona, Chinga Du. Mambo vipi mwanangu?
Safi.
Mishe zinaendaje?
Kidogo kidogo tu.
Harakati.
Ah, kidogo kidogo tu kabisa. Ah.
Na pengine naona kabisa una mzigo mmoja wa yani kama machinga. Kifupi wewe ni machinga. Hivi ili mtu awe na duka kama hili anatakiwa ajipange kwa shilingi ngapi?
Hapa kuana na duka kama hili, kama unaweza ukawa na 150,000 naanza. Ah.
Na hiyo 150,000 ina maana ni direct kwamba 150,000 ukiipata unatakiwa ujipointi kwenye hii biashara.
Ah.
Sawa, faida yake iko vipi sasa nyinyi sasa ambao mmeanza na 150,000, faida yake ikoje?
Sasa faida yenyewe unanunua, unaangua nguo ukainunua 15,000 ukaweza ukaifadika tu 500.
Kama nguo moja bei gani? Kwa mfano tuchukue hii hapa.
Kama hii t-shirt tunaona hii, kama hii t-shirt hii inarangua 4,500, naweza ukaizesha 5,000. Ah.
Kwa hiyo faida mbona faida ni ndogo sana afu mzunguko ni mkubwa sana.
Ah, tunatafuta kwa faida tu, Mungu akatuomba tunapanda kidogo kidogo tu. Ah.
Sasa wewe unafaidika kwa sababu mzunguko mnatembea sana kutwa nzima, unaweza ukashindia hiyo 500.
Wewe. Samahani mara moja.
Ah, samahani tunashuti kwanza. Samahani kwanza.
Ujue siongee na wewe. Kaka, samahani.
Kona mjue.
Hamna simjui huyo.
Hizo nini mzee?
Oya, mimi siongee na wewe ujue.
Babu tuna rekodi, wewe tunafanya kipindi mzee.
Nakuomba mara moja.
Unamjua?
Hamna, wewe simjui.
Oya.
Oya, sikia. Siongei na wewe. Nakutaka mara moja.
Oya. Hizo nini sasa mwanangu?
Sikia mwanangu, jamaa dharau zimezidi. Sikia mtu wangu, maisha yaendi hivyo.
Wewe ulimfanyaje mshikaji?
Au sio?
Ha?
Ulimfanyaje?
Hata kitu.
Hata kitu.
Maana mimi nimemwonaga sasa hivi hivi hivi.
Oya, acha kujizima data mshikaji wangu.
Maana hapo.
Babu, hem sikia kwanza tumalize, hem sikia, ngoja tumalize afu mtafanya mambo yenu.
Nataka hela yangu. Sikia.
Ni
Oya, hem kuwa na mipaka basi. Naomba hela yangu mwanangu.
Hapo na
hela gani sasa? Wewe unamdai hela gani?
Kwa hiyo mwanangu najisaulisha kisha kisa unahojiwa tu yani. Kisa fresh tu baridi unarekodiwa ndio maana unajisaulisha au vipi?
sio maana narekodiwa tu, wewe unaambia niko na hela zako zenyewe.
Aha. Sikia.
Oya babu, hem sikia kwanza.
Mwanangu huja alafu wewe ndio usini oya.
Sikia, tulia kwanza. Hem sikia kwanza. Babu mwanangu tuna shoot babu.
Sasa wewe kwamba hii cheni naweza nikashindwa ukivunja mimi.
Oya.
Oya. Hem kuwa na mipaka bro, naomba hela yangu.
Mwanangu, hem sikia, hem kwa basi na hem heshimu kwanza taratibu za watu. Unajua umetukuta tunafanya mambo yetu.
Taratibu zipi? Nimeanza kumuita tangu pale, mmeshindwa kumruhusu aje nimalizane naye kimya kimya.
Unamfahamu?
Ah, wewe simjui.
Sikia, acha kujizima data kaka.
Tena bro, hapa mko mnanikawaza mimi nataka niende.
Hem nisikilize. Ukiona jisaulisha siku ile pale umepita pale nyumbani, nimechukua sketi, nimekupa hela hujarudisha chenji. Ndio nini sasa?
Wewe mwenyewe mara ya kwanza kukutana naye sasa wewe tukutana.
Oya, acha kujizima data mwanangu.
Acha naye.
Acha kujizima data mshikaji wangu. Unajua hawa mie wasikupandishe kichwa hawa. Hawa wawili wasikupandishe kichwa. Hem nipe.
Sasa tatizo iko wapi?
Babu.
Tatizo gani? Hem nipe hela yangu.
Unaona yana kudai hela gani?
Amna. Wewe kama unaniuliza wewe niulize tu nani?
Yeye huyo anakudai hela gani?
Hata na 500.
Oya, mwanangu unanichukuliaje mimi wewe?
Babu, hebu tuendelee.
Kaniulize tu.
Oya, sikia. Hivi vitu havinishindi kuwapiga nyote wawili na kuvivunja. Msijichanganye kabisa. Nipe hela yangu mwanangu.
Bwana kuna tatizo.
Unamjua?
Mimi sijui mwenyewe simjui.
Haiwezekani nimekupa shilingi uliniambia ni shilingi 15,000, si ndio?
Aha.
Nimekupa shilingi 20,000, 5,000 iko wapi?
Nilikwambia?
Uliniambia hiyo sketi ni shilingi 15,000, si ndio?
Eh.
Nikakupa shilingi 20,000, urudishie 5,000, 5,000 yangu ukaondoka nayo.
Nikaondoka nayo. Sasa kabla ya kuondoka ulikuwa wapi?
Nipe hela yangu. Oya, hemu acha hizo.
Hem, ngoja kwanza, sawa, ilikuwa wapi hapo? Hapo mlikuwa fanya hiyo.
Nyumbani sister zangu kama vipi?
Shahidi alikuwa nani? Ngoja kwanza, shahidi alikuwa nani?
Sikia, kama vipi?
Nakwambia hivi kabla ya kutoka wewe ulikuwa wapi?
Kama vipi? Sawa, kama vipi? Hem tuchukua na mzigo wako twende nyumbani.
Bwana, hem kaa kwanza kule. Babu, hem tuheshimiane mwanangu.
Oya, oya, blaza, blaza.
Kwa sisi tunafanya vitu vyetu, wewe mwenyewe unaona tunafanya vitu vyetu.
Blaza, yani blaza. Vitu vyenu vitu gani? Kwamba ndo mimi ndo nisidai haki yangu kisa mnashuti vitu vyenu.
Au sio? Babu, unamjua huyo?
Sikia, oya, sikia mwanangu, unaweza ukaniona mkorofi ghafla tu yani.
Babu, hem sikia.
Yaani mimi utaniona mbaya ghafla. Sawa? Yaani utaniona mkorofi ghafla.
Nisamehe kabisa maana mimi nimezoea mambo yenu mimi sielewi hata kidogo.
Nipe hela yangu bana, acha ujinga.
Basi sikia.
Acha ujinga, nipe hela yangu.
Sikia kwanza, hem tulia. Wewe unamdai bei gani?
5,000.
Ya nini sasa? Ya sketi.
Wewe mimi nitakupiga mwanangu.
Kwani wewe ngoja kwanza.
Ah, kanipige basi.
Kwani wewe hiyo sketi ulikuwa hujawahi uliuza sketi lini?
Ah, mimi mwenyewe hizo sketi za 15,000 mimi sijawahi kuziuzisha sasa.
Haya, wewe unamdai hela gani?
Kwa mnaniruka futi kisa unahojiwa tu mshikaji wangu.
Hamna, sio hivyo. Mimi mwenyewe sijawahi. Ah.
Babu, ngoja kwanza, ngoja.
Oya, mwachie. Oya, yani oya.
Oya mwanangu, Ngoja kwanza. Sikia nikwambia, acha ujinga. Acha ujinga, ni ujinga unachotaka ukifanya wewe ni hukumu.
Koko yani unamtetea mwanangu.
Hapana, sio kwamba kumtetea.
Sio kunitetea mimi mwenyewe kwanza
Sio kwamba kumtetea. Sisi tunafanya mambo, tunafanya kipindi chetu. Ametoka huku, toka huku mzee.
mimi kwa nini
Sasa mimi nimetoka, mimi mwenyewe si nimetoka huku huku.
Sasa wewe
Kwa yani nimeweza kumfuatilia tangu kule.
mwanangu acha. Subiri kwanza. Imagine tu mtu akukute pale aongee kwamba ile baskeli pale ni ya kwake. Wewe unamchukuliaje?
Oya, hebu acha hizo, nipe hela yangu mwanangu.
bwana, pole sana uliibiwa kabisa hapa.
Nilibiwa na nani? Kwa yani mimi yani
Au waga mpo wangapi mmefanana hivi?
Ha?
Waga mpo wangapi?
Basi unajua dunia, wewe unajua dunia ni wawili tu wanaenda.
oya, mimi naona kama mnaniletea utani.
Babu, sikia kwanza.
Sikia.
Babu, hii biashara ya mtu.
Biashara gani? Kuna biashara kwamba mimi ndo mnadaiana, yani mimi nakuja kudai haki yangu, nyinyi kuna namna tu yani mnanichukulia ndo ile easy tu yani. Au vipi?
Weka kwanza mwanzo.
Oya, mnanichukuliaje nyinyi mimi?
Weka kwanza. Babu, tulia basi kwanza.
Oya, tena msinipandishie mwanangu.
Wewe weka kwanza. Oya, tulia kwanza.
Tuache kwanza mambo kama.
Oya, mwachie.
Tuache mambo kama.
Mambo gani? Kwa hiyo unanipa hela yangu unipe.
Yako ya nini nakuuliza?
Nipe 5,000 yangu chap bana. Mimi niwaache.
5,000 ya nini?
Ngoja kwanza. Wewe una mdevu tano ya nini?
Oya, mimi nimenunua sketi shilingi 15,000. Sawa, nimempa shilingi 20,000. Anaambia kwamba anazunguka na narudi na chenchi.
Oh, sketi hii sketi bei gani? Hii sketi baba bei gani?
Hii hapa.
Eh.
Hii yenyewe hii inaiuzisha 12,000.
Je, kaniambia shilingi 15,000. Mimi bila iana mimi nikampa 20,000.
Sketi gani sasa babu 15,000 sketi gani?
Ilikuwa sketi gani wewe?
Za aina hizi, za aina hii sema kuna zile ambazo zina tight.
Ngoja.
Hebu achia.
Ngoja kwanza. Hizo sketi za tight wewe kuziuza.
Hizi hapa ukinipa shilingi 5,000 yangu, ukinipa shilingi 5,000 yangu mimi nakuachia.
Hamna, mimi sijawahi kuziuza. Ah, pole sana uliibiwa bro.
Oya, mimi naona kama mnataka.
Babu, tulia, tulia, tulia kwanza. Mwanangu, tulia.
Oya.
Hii hapa ni biashara ya mtu. Sikia kwanza.
Oya, sasa kwa mimi ndo nisidai haki yangu kisa ni biashara ya mtu.
Hii hapa ni biashara ya mtu. Tulia kwanza, hii hapa ni biashara ya mtu. Na unajua bwana vitu, bwana kuuliza elimu shilingi ngapi hapo mseme?
Haya basi.
Nipe shilingi 5,000 yangu mimi niondoke.
Wapi?
Acha ujinga.
Hapo elimu shilingi ngapi?
Hapa kuna hela nyingi hapo, siviangalie.
Leta sasa hela yangu bana, mimi niwaachie.
Kwa hiyo acha hivi. Acha hivi.
Ujue hivi havinishindi kumwaga hivi ujue.
Ngoja.
Sasa
Leta hela yangu chap kwa.
Tulia mwanangu, tuheshimu kwanza biashara ya watu.
Oya, tena wewe ndo usiongee chochote mwanangu.
Wewe unasemaje? Oye, tena sikia nikwambie, katika watu ambao hutakiwi kuwakazia ni mimi.
Oya, nipe hela yangu. Au sio?
Kwa sababu nijui sikujui. Wewe mwenyewe unaelewa hicho kitu.
Au vipi?
Kama mmefahamiana wewe na huyu, mimi sijui.
Oya, nipe hela yangu.
Lete kwanza huo mwanzi tuegeshe hapo.
Nipe hela yangu chap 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 chap.
Weka huo mwanzi hapo mzee.
Kwa mwanangu mimi nadai, yani unanichukulia hizi tu yani.
na nili
Hapana, sisi tuko ngoja sisi tu.
Hizi tu kisa vitu vyenu mnalipwa hela ya kitonga, vitu vyenu vya mnashuti shuti hapa mnalipa hela.
Ngoja kwanza. Uona 5,000 unaona kabisa hichi kimeendana na 5,000 yako.
Nipe hela yangu bana, acha ujinga.
Hichi kimeendana na 5,000 yako.
wewe usijali tena nitakupa.
Tulia, tulia, mpe laki.
Nipe sasa chap kwa mimi nimalize. Nipe hela yangu mimi niondoke.
Tulia, mpe laki.
Nani?
Unanichukuliaje mimi?
Wewe weka hizo nguo. Acha bwana mambo ya hivi.
Oya, mimi ninachokitaka hapa mimi ni hela yangu. Mtaniona mbaya, itamwagika damu hapa.
Sasa kwanza sawa.
Hapa itamwagika damu hapa.
Hata kama sawa, okay, tufanye basi ile una ushahidi wowote. Unajuaje kama ni huyu?
Kama hataki si turudi home pale.
Au si?
Turudi home.
Mwanangu, uko tayari?
Tena nini?
Ya kurudi hivi.
Ya kurudi hivi hamna, mimi siwezi kurudi.
Eh. Ah, wewe tulia tu, tulia. Sikia nikwambie.
Oya, yani wewe ndo uniache sasa.
Tulia.
Mbona nafikiri inanishinda kubeba hivi?
Mwanangu, sikia.
Achia, achia bro.
Oya, oya,
Achia.
Oya babu, tulia kwanza.
niachie.
Ah, basi peleka basi.
Niachie bana. Mnakuja kuchukua nikifika nyumbani kule uje kuchukua hela yangu nyumbani.
Ngoja sasa. Hapo unafikiri una
Ah, basi wewe peleka.
Hela
Wewe usijali.
gharama shilingi ngapi?
oya, gharama gani?
Wewe unafikiri hapo ina gharama shilingi ngapi?
Gharama gani?
Angalia mwanangu, hii hapa ni biashara ya mtu.
Unanitishia mimi gharama hivi vimiti miti. Kama 5,000 yangu wewe hujui.
Ah, hivi vimete vitu huko ndio kuna dharau. Sasa wewe viko wapi?
Oya, nipe hela yangu. Nipe hela yangu
Wewe viko wapi?
Viko wapi wewe?
nipe hela yangu nikuachie mzigo wako.
Umenunua tena kwa hiyo hicho unachokiongea wewe kimetoka hapa hapa.
Nipe hela yangu.
Kanachi, kaweka chini wala wana.
Nipe hela yangu bana, mimi niondoke.
Ah, acha weka chini wana.
Oya, nipe hela yangu mimi niondoke mzee wangu.
Brother wewe. Mlikuwa na mipango ya huyu na huyu ya kunisimamisha mnifanyie hivi au
Kufanyia hivi nini mwanangu, mimi namuelewa huyu.
sasa tukamweke chini.
Mwanangu tunashoot au sio eh? Hata usijali.
Oya, oya.
Tunashoot. Unaona kamera iko on. Nyama.
Sema kuna namna umeogopa eti.
Sema umeogopa sana.
Ushawahi kufanyiwa kitu kama hichi?
Eh?
Ushawahi kukutana na mteja wa aina hii akakuletea miaisho kama hii?
Eh, vinakuaga.
Vinakuaga sana.
Kwa ndo una react hivi hivi tu yani fresh tu yani.
Eh?
Ndo unakaa tu kawaida tu hivi yani mzigo wako unaondoka.
Sasa unafanyaje? Sasa na kuacha tu nikaanza nikaangalia jinsi najifanya tu.
Lakini hii
Unajua singetoka hapa kufikia hapa hivi sinyani kuzao kama.
sawa, hii situation yote ikikukuta mara nyingi unapendaga kuimudu vipi?
Mara nyingi unaimudu vipi yani wewe kama wewe?
Hii kama hii. Wewe unaweza ukatafuta wenye kuzidi hiyo amekunyang'anya biashara tu, hakuna kingine. Kama umwezi kumpiga unafanya unamwacha.
Kwa hiyo wewe uwezo wa kunipiga ulikuwa nao?
Hamna.
Kwa una.
Eh. Sina uwezo wa kupiga mtu kama huyu.
By the way, pole sana, pole wala.
Haviwezekani kabisa.
Pole kwanza.
Ni kipindi chetu tuna shoot home vibe na nini ko jisikie amani yani.
Unajua yeah.
Na kabla tu ya kukuya hapa nimesha kuona kabisa.
Umeniona wapi?
Lakini wewe moyoni kwanza, moyo sasa wewe unajisikiaje?
Yaani
Yaani moyoni sasa hivi.
Baada sasa
nimeshituka sana kabisa. Nikauliza sasa huyu mtu akanifanyia hivi nani? Ah, kumbe nikaona sura zenu Nataa. Maana kabisa. Tena wewe amechepuka sana, watu kama huyu unakuta wamechepuka sana.
Wamechepuka.
Sana.
Wamechepukaje sasa kwa mfano?
Ni mtu ambaye anafanya kila kitu chochote. Kwanza naanza kajiweka hasira. Tena akacheka, kwa huyo mtu kabisa. Hakuna tatizo nyingi kana hata kwa kama hivi nani. Hakuna
Lakini ingesema kwamba ikutokee sasa Ungefanyaje sasa binafsi yako?
kama ndio ile really sasa.
Cha msingi ningeona vimo nguvu nyingi. Naweza na mito nikaanza kitoto kapikana kidogo hasa.
Au sio? Kwa mwanangu ulikuwa tayari kwa vita.
Tayari. Yes, tayari kabisa.
Nikutokea hapo.
Azee, pole sana
Kwanza pole. Pole, hii hapa ni moja kati ya changamoto ambayo tumejua kama inakuwaga inawatokea.
changamoto ya
Pale ambapo umemuuzia mtu kitu huko humjui, lakini pengine anakudai, labda inaweza ikatokea hivi mkakutana, wewe humjui. Na ndio hivyo tena, labda pengine anaweza akataka kukutapeli kupitia hivyo. Ya, ndio maana tulifanya kitu kama hicho kwanza. Ila samahani sana.
Hamna shida kabisa.
Usiwaze mwanangu. Hem, niegeshe mwanangu jamani. Niegeshe basi jamani.
Labda pengine uwaambie watazamaji Chochote.
Waambie chochote.
Wanani?
Wanaokutazama sasa hivi.
Mimi nawaambia tu wanani wa kijana kama mimi wafanye kazi kama hii tu tunafaidika hela ndogo ndogo ya kununua kasuruali kanini, hakuna chengine hapo. Maana ukikaa nyumbani tu utakufa bure, tena utakufa maskini.
Ya kweli. Kweli. Pole pole sana na changamoto pia ambazo mnakutana nazo kila siku.
Yes, unajua ndio mimi nakuaga hivi, unakutana na mtu ukamuomba deni, wewe ukampatia deni yako kaieneza miezi miwili au tatu, kaenda kwa muda akamwambia vya mimi sina deni yako. Tena mkigombana mkaanza kupigana, ndio mnakuaga hivi.
Inakuwa mnakukuta mengine.
Yeah.
Bana, mimi niseme tu asante. Hii hapa ni kipindi ambacho kinaitwa Home Vibe.
Hii hapa ni Home Vibe.
Home Vibe, mwanangu huyu hapa ni mwanetu ambaye tulitaka tu tufanye na yeye kwa sababu moja au nyingine. Lakini pia kama ndo mara ya kwanza kuona hichi kipindi, mzee usahau kusubscribe.
Vipo vingi mbona?
Vipo vingi. Niko na mwanangu bwana.
Umetisha sana mwanangu.
Niko na mwanangu official
Kuna kela nilikuwa nacho hapa. Nikuungishie utakunywa hata soda
_255 behind the camera Kabisa.
chochote au kama. Asante sana kaka.
Unyama ni mwingi na hii hapa ni KASACO. Tumeimaliza kivingine siku ya leo.
Yeah.
Au unasemaje?
Unyama kaka.
Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa nifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service?
Ndio, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.